We mganga mwenzako nataka dawa, yani dawa, nataka dawa mapenzi. Kwa maana ule mchumba kidaa amone kidaa na nichanganya kishenzi.
Karibu Kilingeni, huduma kwa wateja. Kutaka kumloga mwenye nyumba wako asikudai kodi, bonyeza tunguli. Kutaka dawa za madanga, bonyeza pembe. Kuongea na kiti wetu, bonyeza ilizi. Ndiyo nakusikiliza we mwali.
Ndoa yangu ipo katika kama tatizo. Na miaka 5 sasa sijafanikiwa kupata mtoto. Naomba unisaidie, nahitaji kupata mtoto.
Hapa umepata. Hapa ndo kwa mganga Mwakatobe. Ngoja tumuite jini mtoto kutoka Marekani uongee naye. Jini mtoto kutoka USA uongee naye. Sia waungwana, munisaidie. Ndio wanakuja, anakuja jini mtoto anakuja. Anatoka mbali, anatoka Marekani.
Hai hai hai, tulu tulu tulu. Hai hai hai, tulu tulu tulu. Hello, may I help you? Hello, may I help you? Hai hai hai, tulu tulu tulu. Hello, may I help you? Mimi nimetoka Marekani, USA, nimekuja kukusaidia. Hai hai hai, tulu tulu tulu. Hello, may I help you? Nitakusaidia na utampata mtoto, kiti wangu atakupa dawa. Ai ai ai, tulu tulu tulu. Mimi narudi Marekani, USA.
Ai. Nadhani mizimu na majini umesikia.
Ndio.
Wamekwambiaje?
Wameniambia utanisaidia, utanipatia dawa.
Tiba yako ipo, ila kuna masharti kidogo. Kuna dawa inatakiwa upakwe usiku wa manane, kwenye giza totoro. Hiyo dawa unapakwa kwa bibi. Mimi mwenyewe nitakupaka. Nina jini langu linaitwa Abdala Kichwa Wazi. Atakupaka hiyo dawa kwa bibi na utapata mtoto. Nawaona watoto wengi, nawaona watoto mapanya, eti mapanya, mapaja, eti mapaja. Nawaona watoto mapacha. Unakuwa na watoto mapacha. Wewe umenipiga kwenye medula oblongata, utaniua mtoto wa mwenzio. Hujui uchungu wa kuzaa, hujaenda leba. Ah, kwani wewe nani? We nani?
Unataka kunijua mimi ni nani, si ndio? Kelele. Sijaja hapa kupoteza muda. Tena nisikilize kwa makini. Unafikiri mimi ni mteja kama wateja wako wengine, si ndio? Nakuuliza, unafikiri mimi ni mteja kama wateja wako wengine? Kwa uko hapa kwa ajili ya kutapeli watu, si ndio? Sasa nisikilize. Nimekuja hapa kwa kazi hii moja tu. Nimekaa na washirika wenzangu. Kuna kazi tunataka tukupatie na tumeona utaiweza. Hivyo naondoka. Tutakapokuhitaji nitakurejea. Natumaini umenielewa.
Hivi ndugu yako mimi nimegundua, nimefuatilia sana, nimegundua kwamba ana utindio wa ubongo, yaani ana matatizo ya akili, kwa sababu kwa akili timamu huwezi kunikataa mwanaume kama mimi, mwanaume niliyetimia na urijali wangu, fundi wa kitanda, hangover, sifa zote ninazo mimi, lakini yule kanikataa, ila nimekuja kugundua kwamba Sandra ana matatizo ya akili, Selemani yule, nimegundua hilo. Sasa mimi sitaki nikuweke sana hapa Sofia, na hicho kidera chako ulichovalia na suruali la jinsi.
Ningewabadilishia maisha mtaani kwenu, lakini kwa ajili ya akili mbovu za Sandra mnabaki kuwa pua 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 storage facility. Leo sijaja kuyaweka sana maneno, ila nakupa taarifa. Sitaki kurudi kwenye matapishi, sitaki kumwaza tena Sandra. Nishagundua ni mtoto mdogo Sulemani, hajielewi, sele kama Mbosso wanavyosema. Hapa nimekuja kukuambia hutakaa unione tena namfuatilia yule Sandra, na hutakaa unione na kusumbua. Ukiniona nimekusimamisha, aidha dera lako limetoboka, nataka nikuambie watu wanakuchungulia, au kuna shida, hata nimeona unawaka moto, lakini tofauti na hapo sitakusimamisha kwa sababu ya mahusiano. Kwanza nimejishushia thamani yangu kubwa sana. Kumfuatilia mwanamke mi mara tatu ananichomolea, hizo ni dharau kwenye ukoo wetu, haijawahi kutokea. Yani nimeleta aibu ya ukoo. What is fuck problem? Sasa mimi nakuambia sitakaa niwasumbue tena, na Sandra mwambie sitakaa nimpende tena. Nimemtoa moyoni, yani nimemtapika, nimemshiba, namuona kama chloroquine kwenye maisha yangu. Naomba ukamweleze.
Pole sana Juma. Lakini rafiki yangu Sandra yule kuna mwanaume anampenda. Yaani kama wewe unavyompenda yeye, na yeye Sandra anampenda yule mwanaume hivyo hivyo. Lakini cha kushangaza yule mwanaume hampendi Sandra.
Mwanaume gani huyo?
Anaitwa Chibu. Bisho fulani hivi, ana vindevu ndevu, vinywele nywele hivi. Yaani ukimuona muona unamuona tu kabisa huyu. Unajua wale? Ndio huyo.
Sharobarobaro hivi fulani, yule mpaka poda, mtoto wa Marabia muuza miogo mibovu ile.
Yule yule. Ndio yeye. Ndio huyo huyo. Sasa cha kukushauri, mtafute yule, uongee naye. Yule anaweza akakusaidia kwa sababu ni mwanaume mwenzio.
Ah, okay. Ndio maana nakukubali Sofia Vipele. Thank you for your time. Chibu. Chibu from Chibu Dangote, ndugu yangu, umepoa yani hapa mtaani huna perepeche, umepoa yani. Yani hata ukigombea ubunge, Chibu tunakubariki, we ni mbunge. Ila sasa Chibu, mimi na tatizo moja, kuna katoto nakafuatilia, sema kananisumbua sana, kashapiga kama 9800 fulani hivi, alafu kananizungusha kila nikisema kaje geto kanatafuta sababu, alafu hakanitaki. Ila mwanangu Chibu Chibu Dangote midevu, nasikia wewe kanakuelewa, lakini wewe ndo unakafungia vioo Chibu. Kanaitwa Sandra cheupe cheupe fulani hivi, shombe shombe, ukiangalia kana kama vinyweleo kama vimekataa saluni fulani hivi, si unajua wale watoto zimataa ako ukizima taa nahisi unaweza ukapiga kelele. Hao ndio watoto ambao wanaweza wakakurudisha mkoa bila kupenda. Kuna kipindi wanasema eti oh, kwa nini mkienda daa mnapotelea huko huko? Kwa kale Kasandra sio daa tu, hata Dubai unapotelea huko huko. Chibu, nisaidie mimi kama mwanaume mwenzako eh? Nasikia wewe hutaki hata kukatia machoni, lakini mimi kana nikosesha hadi usingizi Chibu. Chibu Dangote, naomba nisaidie ndugu yangu Chibu, na sio nisaidie niingie kwenye mahusiano. Hiyo nakataa. Nataka nisaidie hata siku moja tu, anipe usiku huu nioshe rungu, yani one more night stand eh? Uchebe utakuwa umecheza kama Pele. Chibu midevu.
Sasa unajua Bwana Juma, Sandra sio kama simtaki tu, lakini pia hana hata hadhi ya kutembea na mimi.
Una masiara na mapenzi Chibu.
Mimi nitakusaidia na nitakusaidia kwa sababu kubwa tatu tu. Kwanza kama mwanaume mwenzangu, lakini pili kama kijana ambaye tunaishi mtaa mmoja, la tatu nikimwangalia Sandra, nikikuangalia na wewe mnaendana.
Tunaendana yani ni kama kamelogwa tu, lakini tunaendana sana.
Vita ya kunguru furaha kwa panzi. Nitakusaidia Kuna mpango itabidi nikupe.
Inaonekana unalipenda sana ile eneo.
Ya, kwa sababu ni sehemu iliyotulia na huwa tunaongeaga bila bughudha ya mtu yoyote.
Umeniita, nimekuja kusikia unasemaje.
Kile kitendo cha mimi kuondoka kwa bosi bila kumuaga hakufurahishwa nacho. Alinifuata na kuonyesha amechukizwa sana na kile kitendo.
Ondoa shaka, usijali kabisa, maanake kama nilivyokuambia mwanzo, hawezi kufanya chochote kile kuhusu kazi yako hata lingine tena. Kwa hiyo achana naye. Kitu gani kingine ungependa nikufanyie? Najua unahitaji pesa. Sasa rudi nyumbani. Ukifika utakuta pesa kitandani. Zitakusaidia katika mambo yako muhimu.
Unajua nini Sandra? Wewe ni mwanamke mrembo sana. Na nimejaribu kufanyia visa vya kila aina. Bado umesimama imara na kuonesha ni jinsi gani unanipenda. Mimi ni nani sasa nishindwe kurudisha upendo? Kitu ambacho haukifahamu. Mimi najiona nina bahati sana kupendwa na mwanamke kama wewe. Una macho mazuri. Yaani kiufupi unavutia sana. Najua leo umeshtushwa sana na ujio wangu kwenu eh. Nimekuja hapa kwa sababu moja tu. Kukwambia kuwa nakupenda pia.
Unajua nimeshangazwa sana na ujio wako. Yaani sikutegemea kabisa kama utakuja nyumbani kwetu. Kwa jinsi ulivyonikataa siku ile, nikajua kabisa mimi na wewe ni basi yani. Stori yetu ndio ilishia pale. Yaani sikutegemea kabisa kama utakuja kunikubalia. Na sina mengi ya kusema. Kama umenikubalia, nachoweza kukuambia asante sana Chibu. Nitakupenda sana zaidi ya mwanzo.
Usijali. Mimi ndo nataka nikushukuru wewe bwana. Sawa eh? Lakini na ombi moja tu kama utakuwa tayari.
Ombi gani hilo?
Kama utojali, naomba usiku wa leo uje nyumbani kwangu.
Leo?
Leo.
Sawa, nitakuja.
Shoga yangu, kulikoni? Mbona usiku usiku? Huko ulikotoka kwema?
Hey, kwema tena zaidi ya kwema shoga. Yaani leo nina furaha, yaani nina furaha hatari. Unajua leo kumesikia nini nyumbani? Mwenzio Chibu sikaja.
We.
Kaja nakwambia mimi nasikia hodi ngongongo. Natokea uani, mwamba huyu hapa kasimama mlangoni shoga.
Ehe.
Unajua sasa alichokuja kusema yule mtu. Shoga kanikubali sana, kaniambia ananipenda hatari. Mie ndo mwandani wake ndo roho yake afurukuti asemi.
Na hivyo basi haitoshi. Kaniambia leo niende kwake. Na hivyo ninakwambia ndo nilikuwa naenda, nikasema nipitie hapa kwanza nije nikwambie unyunyu, maana ulikuwa unaniwasha hatari.
Shoga yangu, kwa hiyo ndio leo leo amlazi damu.
Mambo ya kulaza damu tena. Shoga, siku hizi sasa mkitongozana mnamalizana siku hiyo hiyo. Mambo ya kusubirishana siku hizi hamna, zama zishaisha. Wewe unataka kuniambia mtu kama yule udevu huu, kifua hichi, mtoto mwembamba, kiuno kama nyigu, nikimnyanyua nikimwembaka kifuani hapa, nikimbembeleza hapa, halali, kushoto furukuti, kulia furukuti.
We.
Kesho asubuhi naenda kuhadisia kijiweni. Nilivyompania, dada angejua. Angejua. Kwanza nisimalize yote. Ngoja nimuwai, maana nimeipania hii mechi hatari. Poa mami.
Haya, safari njema. Hatari.
Yes, hello. Yeah, ndio nimefika hapa, niko nje. Oh, niingie ndani? Basi sawa.
Mimi ni kama maji, ukishindwa kuyanywa utayaoga. Hapa uko kwenye 18 zangu, sijui kwamba utatokea wapi leo. Unaweza ukaanza kusaula tukaanza kuchezesha mambo yetu, au sio? Unasemaje? Nasikia nyi wanawake wa daa, mwanaume anavua za juu tu, za chini unazitoa kwa meno. Njoo mtoto, mimi niko tayari kwa mechi.
Mganga mwenzako nataka dawa, yani dawa nataka dawa mapenzi. Kwa maana ule mchumba kidaa amone kidaa na nichanganya kishenzi. Wiso kama unipendi unanipenda najua, shapanga maproje kuleta barua. Wiso kama unipendi unanipenda najua, shapanga maproje kuleta barua.